Kajala ni kama ametupa jiwe gizani. Hii ni kwa mujibu wa posti yake aliyoiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story. Ameandika hivi: kwenye haya maisha ukikosa vyote, at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kuosha zako. So watu wanaitafsiri tofauti kwa sababu dakika mbili zilizopita, au niseme dakika chache zilizopita, ameifuta hiyo posti yake. Ni posti ambayo kama alikuwa na tease, yani amepost alafu ameifuta. Yes, hii ni mara baada ya watu kuunganisha unganisha matukio. Watu, maana Harmonize kamtambulisha mpenzi wake mpya, alafu kasema huyo mpenzi wake yani yuko juu ya wanawake wake wote aliowahi kuwa naye kwenye maisha yake. Sasa watu wakasema unamsema hadi Kajala wewe Harmonize, kuwa na heshima Harmonize. Kajala wewe Kajala amekutoa mbali na nini, watu wakawa wanajisemea semea vya chini chini. Tukashangaa Kajala kaja kupost kwamba kwenye haya maisha ukikosa vyote, at least kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kuosha zako. So watu wanadhani labda hili ni jiwe ambalo limetupwa gizani, huku likiwa na mlengo mkubwa sana au mlengo madhubuti wa kumlenga Konde Boy Jeshi Harmonize. Wewe Baba Zuu, wewe Baba Zuu sasa hivi kajipata huko kwenye penzi la Yolo the Queen, anaitwa Yolo the Queen. Wewe piga kelele. Watu wanasema labda Kajala ka panic na nini, lakini Kajala amekuwa na kawaida, na hiki kitu alichokiweka kwenye Insta story ni kama ka capture kutoka kwenye WhatsApp status. Sasa sijajua ni ya kwake au ya mtu mwingine, lakini watu wana connect dots kwa sababu ni dakika chache tu tangu Harmonize ametoka kumposti huyo mpenzi wake mpya. Sasa watu ndo wanajiuliza, sasa Kajala ni kapanic au Kajala imekuwaje mpaka kaandika hivyo na nini? Lakini ni posti ambayo sasa hivi ukitaka kuiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram hautakutana nayo kwa sababu tayari ameifuta. Na Harmonize mwenyewe watu wanasema kasha move on, mpaka anatangaza mpenzi mpya, ina maana ka move on. Sasa watu wanajiuliza hili dongo ni la Harmonize au ni sio dongo, ni mambo tu ambayo Kajala amekuwa akiiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kama kuwashauri watu kwamba kwenye haya maisha kuwa na heshima bana, ukikosa heshima kabisa basi angalau muheshimu hata yule aliyokufundisha kuoga. Unakumbuka Kajala alisema kwamba yeye ndo kipindi yuko na Harmonize wakaanza kumuona Harmonize yuko smart, ananukia, anapendeza. Kwa hivyo watu wana connect dots, lakini mimi sijui kama kuna ukweli wowote. Kajala amekuwa ni mtu wa kushare sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hiki pia ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram, though amekifuta dakika chache tu baada ya kukiposti. Sasa watu wanajiuliza hili ni dongo kwa Harmonize au Kajala amejipostia tu mambo yake kama ambavyo huwa anaposti siku zote. Mimi bado sijajua, lakini ndo hivyo alichokiandika ndo hicho, na ameandika amekifuta. Ila watu tushaki capture. Ukipita kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Rick Media tushakuwekea tayari kile alichokiandika Kajala, na watu kadhaa wamecomment pale, kila mtu ka comment alivyoweza kucomment. Wengine wanasema kwamba ni kama ame panic. Kuna huyu anaitwa Ma Fingerprint anasema da HP anamsema Teacher Konde. Anasema da hapa anamsema Teacher Konde. Kuna mwingine kasema au P-Funk. Kwa hivyo kila mtu ame connect dots alivyoweza kuziconnect. Ila ndo hivyo Kajala kaandika hivyo. Wewe unawaza ni nani anaambiwa hapa? Niambie hapo kwenye comment. Mimi niko na Webline Computer. Hawa ni wauzaji wa kompyuta OG. Make sure unawacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computer. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, and just like that I'm done. Bye.